Kinachoendelea baina ya Urusi na Ukraine na juu ya Watanzania walioko Ukraine. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imetoa taarifa yake kuhusiana na Watanzania hao. Ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Stockholm pamoja na ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Moscow tarehe 4 Machi 2022. Taarifa inaeleza kuwa ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliopo Stockholm, Sweden pamoja na ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliopo Moscow, Urusi. Tunapenda kuwataarifu wanafunzi wa Tanzania walioko kwenye mji wa Sumy nchini Ukraine kwamba kupitia njia za kidiplomasia, serikali ya Urusi imeridhia wanafunzi walioko Sumy State University kutoka nchini Ukraine kwa kupitia mpaka wa Urusi. Zoezi la kutoa wanafunzi wote kutoka Sumy hadi kwenye mpaka wa Urusi litaratibiwa na serikali ya Urusi na tayari imeanza mipango ya utekelezaji wanafunzi hao watakapofika mpakani. Ubalozi wa Tanzania nchini Urusi utawapokea kwa taratibu zingine za kurejea nyumbani. Wakati zoezi hili la kuwatoa wanafunzi walioko Sumy likiendelea kuratibiwa, balozi zinaomba wanafunzi hao pamoja na wazazi au walezi kuwa wavumilivu ili kuhakikisha wanatoka kwa usalama nchini Ukraine. Balozi zetu zitaendelea kuwapa taarifa kila wakati kuhusu utekelezaji wa mpango huu. Tunashukuru kwa ushirikiano tunaoendelea kuupata kutoka kwa wanafunzi, wazazi na walezi na Watanzania wote. Ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Stockholm, Ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Moscow. Imetolewa na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Charles, tuandike maoni yako juu ya taarifa hii.